Mahali hapa ni neema ya Mungu. Amina. Jina yangu ni Didas Daudi.
Yes.
Jina yangu ni Didas Daudi. Niko Mkristo na kuwa Mkristo kwa paroisse ya Kakamba mwi jimbo ya Katongo. Ni hapo tunafanya kazi ya Mungu. Tunashukuru kwa baraza lote nzima la hapa, kuanzia mchungaji na kushuka baraza ya mwalimu na maadibisho kutupatia nafasi ya kufundisha katika ibada hii. Mungu awabariki. Mtu akosaki kukaribisha vile alikuya nabo. Najua kuko walisikia niko hapa na nitatoa neno la Mungu hapa bakafika. Niko na wa kwanza ni kiongozi wangu wa ujana mparuasi yetu ya Kakamba, anaweza shimama apepe mkutano. Wa Efeso 5:18 tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Waefeso 5:18 nasema hivi: tena msilewe kwa mvinyo ambamo ndani yake, tena msilewe kwa mvinyo ambamo ndani yake muna ufisadi, bali mjazwe kwa Roho Mtakatifu. Amen. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakabidhi neno lako katika vitanga vya mikono yako. Acha ukubali kulibariki na lipate nafasi katika mioyo ya watu wako, kwa uwezo wa jina la Yesu. Amen. Amina. Unajua kanisa zetu kuitika amina zinakuwaka mzito sana. Mimi napendaka bandugu yetu Banyamulenge bakishafika kuamina wanaitika mzuri, na ile naongezaka mafuta tena. Tuseme amina. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na somo ambayo nasema kujazwa Roho Mtakatifu. Kujazwa Roho Mtakatifu. Sasa najua niliandika kitabu. Mwana atakuwa na haja ataniona. Amina. Tuliandika kitabu, tulifanya somo kenye itakuwa sawa, me ni 12 page, haiwezi malizika mwibada. Ni ya mrefu presque, me nilijitahidi nikaandika. Juu nikishafundisha na maliza, kama utakuwa na besoin kubakia na mafundisho unabakia nayo. Amina. Kujazwa Roho Mtakatifu. Na nilikuwa napenda niulize, nilikuwa naongea na maadibisho kusimu Messi mjui, sijui kama ashafika wala namna gani. Maadibisho wa Kimanga bado hajafika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa acha tufundishe kujazwa Roho, kujazwa na Roho Mtakatifu. Kuanzia Yesu kukufa na kufufuka. Kisha Yesu kukufa na kufufuka, alipaa mbinguni. Ahadi kubwa zilikuwa mbili zenye aliacha na ahadi. Ahadi ya kwanza ni ya Roho. Ahadi ya pili ni ya kunyakuliwa kwa kanisa. Akatuahidi ahadi ya kujazwa Roho Mtakatifu, Yesu Kristo. Biblia inasema akawaambia, sitawaacha yatima, bali nitawaagizia Roho Mtakatifu ambaye atakayewaongoza na atawafundisha yale ambayo mimi sikuwafundisha, na atakuwa mwalimu kwenu.
Amina. Na atakuwa mwalimu kwenu. Sasa juu tuingie muujazo wa Roho Mtakatifu, inabidi kwanza tuoneshe Roho Mtakatifu ni nani. Roho Mtakatifu, tafsiri ya kwanza ni Mungu mzima ndani ya kanisa. Tuseme amina. Roho Mtakatifu, tafsiri ya kwanza ni Mungu mzima. Sababu gani tuite Roho Mtakatifu kuwa ni Mungu? Tunamuita ni Mungu sababu anaenea fasi yote kwa dakika moja. Anaenea fasi yote kwa sekonde moja. Fasi yote Roho Mtakatifu anaenea. Hapo tunamuita ni Mungu. Kisha Roho Mtakatifu tunamuita Mungu sababu hauwezi ukamfiche kitu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukafiche Roho Mtakatifu kitu. Na tafsiri ya pili ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anaitwa nafsi ya tatu katika uungu wa Mungu. Amen. Anaitwa nafsi ya tatu katika uungu wa Mungu. Ndio maana kitabu cha Yohana wa kwanza 5:8 inasema wako watatu washuhudiao mbinguni, yaani Baba, Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni mtu mmoja. Sisaidia amina. Bwana Yesu asifiwe. Na watatu hawa ni kitu hiki kimoja. Sasa kuna wakati gani mtu anaweza akapokea roho mu maisha yake? Mtu anapokea roho mara moja katika maisha yake. Mtu apokea roho wa Mungu mara pili wala mara tatu. Mtu anapokea roho wa Mungu limoja katika maisha ya kiroho. Sasa utapokea wakati gani? Ni wakati unaamini Yesu. Kisha kuamini Yesu unatubu dhambi. Mimi naelewa kuko bene biko na batiziwa na bakutubu dhambi. Banaenda tu muroweka na dhambi na wanamtoa na dhambi. Meshuti ya kubatizwa, shuti ya kuamini Yesu mpaka utubu dhambi. Amina. Amina. Shuti ya kuamini Yesu mpaka utubu dhambi. Matendo ya Mitume 19:19. Biblia inasema nini? Biblia inasema kwamba asema wale waliofanya kazi ya ushirikina. Ingine Kiswahili inasema wale waliofanya kazi za uchawi waliamini, wakaleta vitabu vyao vikachomwa moto, na wakafanya hesabu ya gharama ya vitabu vile, ikaonekana ni fedha 20, fedha 50,000, yani $50,000. Bakavileta wakatubu. Yaani nilikuwa napenda nikusaidie nini? Juu upate Yesu maisha yako, inabidi upoteze vitu vingine. Tuseme amina. Mimi najua mtu wa juu utaelewa tu. Ukatale, uitike, utaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Na kusaidia hivi. Sasa pale ndio mwenye mtu kisha kuamini kutubu sana. Hicho hatua. Kisha wanaenda wanakubatiza. Juu mtu mumubatize, ilifo kwanza mumfanyizishe matengenezo mzuri. Hivi kanisa yetu ya Methodiste inaharibika, tuko na wachawi hawakwaki na batenga. Mimi ananibebesha mimba wanamtenga mbio mbio. Ndio maana niko napenda nikusaidie. Mtu kama ni mchawi asungamie kukinywa, mwambie leta mchawi yako tumchome kisha tukubebe mumama. Sisaidia mimi na kanisa. Mimi niko mwinjilisti na pasho ongea. Mimi sina limit. Atukuzwe Mungu. Ifana leta mchawi. Na hakuna mtu mubaya mwenye mikono ogopa mwika niseme sa mlozi. Ushakuwa mlozi bana kuheshimia sana. Mimi atokwe na karama bana kupiga kipasi. Inabidi na kitu kile kinalea kanisa ni karama. Suseme amina kabisa.
Hamuna wahubiri, hamuna wanabii, hamuna nini, ila iko kanisa mfunge na muende. Kama mtakuwa naenda kunywa pombe mkunywe. Yeye nasaidia kanisa ni nini? Ni karama na vipawa ambavyo Mungu ametia ndani ya nini? Ya kanisa. Vile ndio vinasaidia. Upako haiwezi kuwa ndani ya kanisa na mkanisa hamuna vipawa na hamuna karama. Inabidi kanisa ipate watu wa karama, inabidi kanisa ipate watu wa vipawa, inabidi kanisa ipate watu wa vipawa na huduma ambazo zitasaidia watu ndani ya kanisa. Pasipo vipawa na karama hakuna kanisa. Yeye naua kanisa yetu, acha roho ikimbie. Sisaidia mina kanisa. Yeye naua kanisa yetu mko kabila ya mingi. Mimi niko na niliambia watu Goma. Nakuta watu kwa pigana pigana mkanisa kabla hamuna tena Roho Mtakatifu. Roho aliendaka. Mungu tuna tuflate. Kakanisa ni bibi majengo vile uko naona. Hivi ni manyumba tukishapenda tunakifanya hoteli. Amin. Hivi ni manyumba tukishapenda tunabadilisha na kuwa depo ya mihindi. Ni sawa tume kanisa nzima. Na Yesu sasa alikufa kumsalaba. Akufia tu Babembe. Akufia tu Bafuliru. Akufia tu Banyamulenge. Me alifia kabila. Amina. Wache tukusaidie. Na hivi vitu nakuwa nasema ine ine ine. Njoo mimi natuharibisha. Tuseme amina kabisa. Hivi njoo vinatuharibisha. Inabidi kanisa ikuwe na watu wenye wana ukabila tena. Juu tuendelee tuache ukabila. Roho Mtakatifu juu apate nafasi na juu tujazwe, sababu ujazo wa Roho Mtakatifu, mtu anapokea Roho kwa dakika hii moja, anafanya makao ndani ya mtu, kisha mtu kubatizwa. Wakati unabatizwa, unabatizwa njoo mumai. Mungu akishaona ulitubu dhambi na kuziacha, Roho Mtakatifu naye anakuja anakaa ndani mwako. Ile ndio inaitwa ubatizo wa nini? Ubatizo wa Roho Mtakatifu. Sisaidia mimi. Ile ndio inaitwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Mkanisa yetu mimi narudilia pale pale ukabili. Sasa Yohana iko mu maono, Ufunuo 7:13 11 à 13. Biblia inasema nini? Akakuona mkutano mkubwa, watu wamefunguka, wana mitende mikononi. Umoja wa wale malaika akakuya akamuuliza, hawa nao ni wakina nani? Akasema, hawa ni waliotoka katika ziki ya dunia. Hakusema ni Wafuliru, hakusema ni Wanyindu, hakusema ni Wabembe, ni wale waliotoka katika ziki ya nini? Kwa hali ya kufua mavazi yao katika damu ya mwana kondoo wa Mungu. Sasa acha tukutafsiria, kufua mavazi katika damu ya mwana kondoo wa Mungu ni kutengeneza maisha kila wakati, ni kuungama dhambi na kufanya nini? Na kuziacha. Njoo unafula mavazi yako katika damu ya mwana kondoo wa nani? Kitu kile kinapoteza Roho Mtakatifu. Cha kwanza sinasema ukabila. Ambia mwenzako acha ukabila. Atukuzwe Mungu. Kitu cha pili na kusaidia kile kinapoteza Roho Mtakatifu na ujazo humu mkanisa. Najua tutafanya maombezi, ni kipindi ya maombi. Kitu kingine kile kinapoteza mkanisa yetu, watu hawana roho ya kuitikana. Kama unasikia vile mimi naongea? Na mimi niko wa huko. Kanisa yetu watu hawana roho ya kuitikana. Hata wanayoko na kipawa watakikanyaga hiyo. Hata wanayoko na karama wanaifanya hivi. Banaiponda. Hivi mimi nilitembea mpaka Walikale kutembea makanisa Methodist, hatuna mhubiri maalum. Hivi hatuna hata missionnaire mmoja ni wateza Ulaya ende.
Kila mwanamke na kipawa na kikanyaga kukichwa kinabakia kule. Atukuzwe Mungu. Basi tutakuwa na cha kuongea. Usiseme amina kabisa. Bana ikali yavyo me kitu kile kitakusaidia kuacha nini? Kuitikana, tukue na itikana. Ambia mwenzako tukue na itikana. Kama mwenzako anaiba iba, mwambie unaiwaka. Kama mwenzako anaombaka, mwambie wewe kwa maombi unanishinda. Itika kama mwenzako anafanya nini? Anakushinda. Msikuwa na roho ya kutokuitikana. Na kukuwa naangalia na mwana wendake, mtoto wa fulani, mwana wa nyani ule. Suseme amina. Roho ya kuitikana ndio inaleta Mungu ndani ya kanisa. Itika mwenzako ainuliwe. Hata kama niko na kuluma, itika tu. Tuseme amina. Hata kama niko nafanya nini? Na kuluma, itika tu ainuke. Itika aende, itika apande. Sababu watu wote walimuita. Mungu ndio alikuita. Itika apande. Ujazo wa Roho Mtakatifu utakuwa ndani ya kanisa wakati tunaitika vipawa vya wengine. Wakati tunaitika vipawa vya wengine, Roho Mtakatifu atapata nafasi. Inaeleweka? Wakati tunaitika, Roho Mtakatifu atapata nafasi. Acha nikusaidie kadogo. Wakati Eliya anatafuta panda mbinguni, Biblia inasema hivi, wana wa manabii wakamwambia Eliya, wakamwambia Elisha, Bwana wako leo anakuacha. Akasema mimi najua kama atapanda mbinguni. Hivi ile nilijua mbele ya wakati. Mimi niko naenda naye. Bana mwambia bakia hapa, huyu mimi nitakuja kule. Anasema mimi naenda. Juu Elisha alikuwa na roho ya kuitika Eliya, akuitika muache. Akamshindikiza msafara. Na ninakwambia hivi, kama utaitika wenzako na wako nafasi ile watakuitika.
Amena.
Tuko sawa? Kama utaitika wenzako na wao watafanyaka nini? Hawatakuitika. Elisha banaenda banavuka mto wa Yordani. Eliya anavula koti, anatia yule ya maji. Sasa anatia ile maji na pasuka vipande viwili. Anapita. Eliya akamwambia Elisha, najua mimi natafuta kuacha, lakini omba kitu kile unataka. Hakukuwa na roho ya wivu, akasema hivi vitu unaenda vyako vyenye viko mwewe, roho wako aingie ndani yangu mara hii, aingie mara mbili. Akamwambia umeomba kitu kigumu, lakini ukishaona jinsi ndapanda, unasikia hapa ndio shida, jinsi ndapanda ile roho itaingia. Itika tu mwenzako apande wakati. Usiseme amina. Nakwambia itika mwenzako afanye nini? Ukishakatala na utakatala. Iko na haja cha Eliya kishuke ndani yake. Hata kama vitamluma mimi ya Eliya mfanye nini? Bishuke ndani yake. Anaangalia inashuka, koti inashuka, nguo inashuka, inashuka, anaikamata. Kumbe kama ile nguo ingeshuka angevuka mto wa Yordani. Acha nikusaidie. Kuko fasi na utapita uko connaissance yako wewe peke. Mimi connaissance ya mengine utapita. Tuseme amina. Connaissance yako itafanya nini? Haitakupitisha. Me ya wengine itafanya nini? Itakupitisha. Kumbe Yordani haikuwa anajua nguo ya Elisha. Me Yordani ilikuwa anajua nguo ndio ya Eliya. Ndio maana kama mtu yuko kiongozi wako wakati muitiki. Kama mtu yuko pastor wako muitika kiongozi. Juu kama utaikala chini yake na hakuna kile utapokea. Makanisa yetu uko nasikia mtu kuna tena sema una anaiwaka nini? Kwanza kichwa chake kinakuwa sawa. Kanisa iko na control tu zambi za wengine, yu nguvu za wengine. Mwache vile vya vile. Yuwa udhaifu ya mwenzako na hiyo nguvu zile alikuwa nazo. Useme amina kanisa. Tusaidiane. Sasa.
Roho Mtakatifu akamshukia Elisha akajazwa, jua aliitika nani? Aliitika kwa mbele yake. Useme amina kabisa. Atukuzwe Mungu. Amen. Acha msaidie. Ile wakati Elisha alikuwa anatembea na Elia, sasa alibakia akasema njoo makosa, na yeye alimkritike. Basi njoo makosa hii. Mtu wa chini kwa tembea na watu wenye biko yulu sana. Me Elisha sana yeye anatafuta aenda mbinguni, yeye akakufa, me Elia alifanya nini? Alipanda. Mhuduma si wote tutaweza kuwa waimbaji, mimi hatutafanana. Tutaweza kuwa manabii, mimi hatutafanya nini? Hatutafanana. Kila mtu yuko na vichwa alitiwa. Tutaweza kuwa wahubiri, upako yangu haiko yako. Kila mtu yuko na mafuta yenye Mungu alifanya nini? Na tunasema mbaya pale. Kila mtu yuko na mafuta. Sasa nikusaidie, ukishapenda uendelee. Itika wenzako. Ongeza amina. Ongeza amina. Ukishapenda uendelee, uitike wenzako. Amen. Kitu kingine kile kinatuharibisha, niongee tena, niongee hapa, kuiga. Nasikia pale mzuri. Kuiga, tunaiga sana. Tunafuatilia sana. Acha nikusaidie, kama uko naiga kuhubiri ya Tikiko, jina yako haitaendaka. Tikiko ndio jina yake iko naenda. Ukishapona penda uimbe saka lambai, wewe utatokaka. Uko naendelesha nani? Me ambia Mungu akusaidie mwi mkutano na wewe uimbe uimbaji yako. Tuseme amina kabisa. Uimbe nini? Uimbaji yako. Na wewe jina yako watu waanze kuiga hayo. Atukuzwe Mungu. Watu waanze kufanya nini? Kukuiga. Kila mwana atasikia sauti yako naye aimbe sauti yako. Wewe usibaki uko naimba tu za wengine, imba sauti yako. Atukuzwe Mungu. Ubiri sauti yako. Ndio maana mimi napenda Yesu sana. Yesu wakati alifika kubahari, saba mitume bashakuwa kule mbele. Akasema mimi nikishapasula hii bahari niwakuke kule ni mubaya. Musa alifanyaka hivi. Alipasulaka bahari ya Shamu. Musa alifanyaka. Yeye akasema hivi, bije yangu mie sikuwa napenda Waisraeli batembelee chini. Kwa napenda batembee yulu ya nini? Ya bahari. Tuseme hapa amina kabisa. Nilikuwa napenda batembelee yulu ya bahari, lakini walishindwa, imani zao zilikuwa changa. Acha nikorishe ifoto. Yesu sasa alikuya, yeye hakutembea chini ya bahari, mimi akatembea yulu ya nini? Akaonesha Musa tabakia Musa na mimi Yesu tabakia nani? Yesu. Ndio maana hapana kuiga watu wengine. Fanya vya kwako. Yesu anafika kwa harusi ya Kana, anakumbuka agano la kale waligeuza maji kuwa damu. Mimi sitageuza maji kuwa damu, mimi nigeuze kuwa divai. Tuseme amina kabisa. Ongeza kabisa. Nitageuza maji kuwa nini? Divai. Nikutangazie Mungu akufanye kuwa tofauti na watu wengine. Ile ndoa ulionaka njoo ya ajabu, Mungu akupatie ya ajabu kwa hivi. Usiige mimi akupatie ndoa ya ajabu kusema zishafanyika huko. Na wewe waongee na ndoa ya fulani nani? Kama aliongea fulani na wewe yako waikomplete pale. Tuseme amina kabisa. Atukuzwe Mungu. Na wewe watu wafanye nini? Bakomplete. Bakomplete na wewe maisha yako. Bakomplete ndoa yako. Bakomplete uchuruzi yako. Na bakomplete vingine vitu vya maisha yako. Tuseme amina kabisa. Hivi ndio vitu vile vinasaidia mtu. Usikuwe mtu wa kuiga. Me ukuwe mtu unatafanya vya kwako. Acha nikusaidie hivi. Utaona mwenzako anavala jipe ya mfupi. Kisha na wewe uko na kumigulu. Amina. Na uko na kumigulu uko sasa tu kompa hivi. Kisha unamuingiza ile jipe. Sasa watu watakuchekea munjia. Uko na nichekea jua nini? Ah, ulifuala yenye kufanana. Tuseme amina kabisa. Ulifuala.
Havifai. Tuseme amina kabisa. Tusaidie amina. Vya kuiga havifanyi nini? Havifai. Unakuta mtu juu mwenzake alijazwa akasema lugha na anaifuatilia. Juu mwenzako alipanda kwa madhabahu akasema habashika habashaka, na wewe unafika unasema iko sasa ndio inakuwa kwa upako. Usiseme amina kabisa. Najua mtabarikiwa. Na wewe unaiga vile vile. Kumbe hujui uko naenda napoteza Roho Mtakatifu ndani yako. Uko naenda nakimbiza nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako. Acha nikusaidie hivi, wakati Mungu anaita watu, kila mtu anampatiaka modeli yake ya kutumika. Inaeleweka? Kila mtu Mungu anampatiaka modeli yake afanya nini? Haiko nyuma zako alijazwa ukafunga viatu. Na wewe ndio sasa unatafuta jazo, sasa iko sasa nikishafunga ndio ndapita na kazisha roho. Unaenda kwa viatu, unaanguka. Fanya vile Mungu alifanyaka nini? Alikuambia. Sisaidia mimi. Sisaidia mimi kabisa. Fanya vile Mungu alikupatia ufanye. Fanya vile Mungu alikupatia ufanye. Usiseme mimi kabisa. Mtu asijazwa leo. Vitu ile niko nanishangaza kabisa. Unasikia mtu tu anasema, "Benchu tuomba sana, sisi tuliomba sana. Tukataka kuuna ile kumlele tu ehe." Eh? Hivi vya zamani zamani mnavileta mpaka kwa wakati. Nini? Nini sasa? Huduma. Tuseme amina. Tusaidia amina kabisa. Na kusaidia Mungu ana haja ya nini? Ya maagizo. Mungu iko na haja Roho Mtakatifu akunoe siku baada. Usianguke wakati. Sema amina kabisa. Na kusaidia usifanye nini? Usianguke. Me ubakie huduma. Na Roho Mtakatifu anasaidia watu. Na kusaidia Roho Mtakatifu anasaidia watu. Kama tunajazwa na Roho Mtakatifu, kitu cha kwanza tunajazwaka sababu hizi zikusaidie. Kitu cha kwanza tunajazwa juu matunda ya Roho Mtakatifu ionekane ndani mwetu. Inaeleweka? Matunda ya Roho Mtakatifu ionekane wapi? Kuko mkuko unakuta mtu alimbatizaka kama kinywa kikuitika kwenda mumaki. Alijazwa Roho, matunda ya Roho ni nini? Wagalatia. Si Wagalatia 5:22. Basi tunda la Roho ni upendo, amani, utulivu, utu wema, uaminifu, furaha, kiasi. Mambo yafananayo na hayo. Katika hayo hakuna sheria kuingia mbinguni. Tuseme amina kabisa. Hakuna nini mbinguni utaenda. Atukuzwe Mungu. Kitu cha pili, tunajazwa Roho Mtakatifu kwa sababu karama na vipawa na huduma zipate nguvu ya kutumika kazi na kujenga kanisa la Mungu. Atukuzwe Mungu. Karama, vipawa, huduma vipate nafasi. Mimi acha niongee verse kidogo ile nilisoma. Paulo anasema lakini tusilewe kwa mvinyo ambao ndani yake muna nini? Ufisadi. Ingine Kiswahili ndio nasema tusilewe kwa Roho Mtakatifu, tusilewe kwa mvinyo plito ambamo ndani mwake muna makelele. Kila mwana anakunywa pombe anakuwa kama fujo. Hata mfuchame sura ziko naonesha. Huko tu mtu ukishamuona unasema hii haiko hekima hii. Ni pombe hii. Hata ufuchame tushakuelewa. Sasa tu tuko banafiki, bado tuko banafiki, bateza yoko mkunywa pombe, mimi hatakuambiaka. Mimi nakuyua. So unakuyaka imba lakini kwa tupa mfuke. Uko naimba lakini kwa tupa nini?
Sana tupa mfuke watu wanakuelewa. Yaani nikusaidie hivi, mu maisha mtu atajazwa na vitu vya mingi. Lakini usijazwe na kila kitu. Na ujazwe na nini? Amen. Amen. Mtu anaweza jazwa muzinifu. Anajazwa tu mshahara kama yazini. Anasema leo ni bana ni make kabisa. Unajazwa na nini? Tena na hiyo ni mkutano wa Roho Mtakatifu. Baombaji wiko humu. Acha tuwaambie kidogo. Zambi azimalizaki karama iko Mungu. Naona yo bazinifu ni baombaji. Metu si basi. Haiko vile.
Ndio.
Naona bayo. Metu kwambie zambi haimalizaki karama. Kwanza ukishafanya mshahara, huko sasa utaimba unasikia sasa vilipanda sana. Kisha unasema marhaba, leo Mungu amenitumia kwa viwango vingine. Nani kwa kusaidia? Me yenye napoteaka ndani ya mtu haiko karama. Yenye napoteaka ndani ya mtu ni Roho Mtakatifu. Uliza mwenzako kashapoteza roho. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Watu wengi washapoteza roho. Acha sana nikusaidie ngine Kiswahili. Na kuko bene debuba na kwa kama kanisa ameshimama. Wewe ndio unaona kama ni shimama. Mimi Mungu anajua tu baliangukaka.